Sisi kama wilaya ya Mufindi kwanza tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa mradi huu kutupatia shilingi bilioni 12.7. Sio hela ndogo, ni hela nyingi tukilinganisha na mahitaji ya matengenezo ya barabara kwa nchi mzima, lakini akasema ngoja niwapelekee wana Mufindi. Na niseme kwa sisi wana Mufindi, barabara ya lami kwetu sisi ni dawa, tena ni dawa kweli kweli ya ugonjwa ambao unatusumbua, kwa sababu kama wilaya barabara ambazo tuko nazo kwanza kubwa hii ndio yenye kilomita 30, ukiacha ile barabara ya Tanzam Road, hii ndio barabara kubwa, lakini kwa maeneo yale mengine haifiki kilomita 4 za barabara za lami. Kwa hiyo tunapoletewa barabara ya lami, kwa kweli tunapiga magoti ya kushukuru kabisa kwa Mheshimiwa Rais kwa kututazama kwa namna ya pekee. Lakini kwa mradi huu tunaona ni mradi ambao utakuwa na faida sana. Kwanza umekuja kutengenezwa kwenye maeneo ya pembezoni ya mji wa Mafinga na umeletwa huku kwa makusudi kabisa kwamba uje usaidie si tu kwa ajili ya usafiri na huduma za kijamii kwa wananchi, lakini kubwa kukuza uchumi. Na sisi kwa wilaya ya Mufindi uchumi wetu ni mazao, na zao letu kubwa ni zao la chai kwa ukanda huu. Kwa hivyo barabara hii tunategemea iongeze thamani ya chai, iongeze ubora, iongeze bei ya chai. Na hivi vitu vikiongezeka, tafsiri yake ni kwamba mapato ya serikali yataongezeka, ajira zaidi zitaongezeka, na kodi hizi mbalimbali kwa taasisi zetu kama halmashauri. Lakini kwa ukaguzi huu ambao tumeufanya leo, ambao ni kama mara ya tano hivi tunakuja hapa, mimi niseme kama mkuu wa wilaya, lakini kama namwakilisha Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Iringa ambaye tulikuwa tuje naye hapa, na nasema tushukuru pengine Mheshimiwa mkuu wa mkoa hajakuja huku. Angekuja huku Mheshimiwa Rais, nafikiri kwa kweli leo asingeridhishwa kabisa. Na mimi niseme binafsi, hata sisi wenyewe hapa mradi huu hauturidhishi hata kidogo. Hauturidhishi kwa spidi yake ya utekelezaji, kwa sababu ulipaswa ukamilike mwezi Julai 2021. Leo hii ni mwezi wa 4 2022. Tunazungumzia miezi 6 hivi mbele. Lakini si tu kwa kuchelewa, tunaona huo mradi utachelewa zaidi. Kwa sababu gani? Tumepita kuanzia 00 Sawala mpaka hapa tulipofika. Kwanza kati ya kilomita 18 ni kilomita 9 tu ambazo zimetengenezwa na pointi 3 hivi. Kilomita 8.6 hazijatengenezwa na hatuoni dalili kwamba kuna harakati, kuna jitihada za kuzitengeneza. Hatuoni hata mtambo mmoja ukiwa barabarani, hatuoni hata mfanyakazi mmoja akiwa barabarani. Kwa hiyo tukisema kwamba utakamilika tarehe 13 mwezi wa 5, tunaona hiyo si kweli. Ni muda ambao haitawezekana kwa sababu hakuna kitu kinachofanyika. Lakini pia kusema utakamilika mwezi wa 6 au wa 7 pia tunachelea. Kwa sababu kama utakamilika mwezi wa 6 au wa 7 tuone jitihada hizo zinaendelea. Lakini mkandarasi kutuambia atafanya kazi usiku, tunaona pia hii ni habari si ya kweli, kwa sababu mchana huu hamna kazi inayoendelea. Lakini utafanyaje usiku wakati hata mchana huna shughuli unayofanya? Kwamba utakuwa unakaa unasubiria ufanye kazi usiku badala ya mchana uwashe taa, kitu ambacho si cha kweli. Yes, inawezekana kuna sababu za hapa na pale zilizosababisha huu mradi uchelewe, tunazikubali. Changamoto ni sehemu ya utekelezaji wa shughuli zozote zile, lakini isiwe kisingizio cha kuchelewa, kuchelewa na kuchelewa, kwa sababu kama kulikuwa na sababu zilizofanya zichelewe, tusikamilishe mwezi wa 7 2021, tukatengeneza sasa kwamba tutakamilisha tarehe 13 mwezi wa 5. Sasa tarehe 13 mwezi wa 5 tunaona ni kama vile tuko tarehe mwezi wa 7 2021. Jambo hili halikubaliki, tusije tukamkatisha tamaa Mheshimiwa Rais ambaye ameleta hizi fedha ziweze kuwasaidia Watanzania, iweze kuwasaidia wawekezaji ambao tunawashikilia kwa hali na mali ili waendelee kuzalisha ajira, wazalishe hapa bidhaa mbalimbali za chai, miti na parachichi ili ziweze kusafirishwa. Kwa hiyo katika hilo tuseme hatujaridhika na mkandarasi una kazi kubwa ya kufanya hapa. Sisi tukushauri, kama unaona hiyo kazi iko nje ya uwezo wa kwako kuifanya, basi we useme tu jamani, hii kazi mimi nishinda, ili wenzetu wa TARURA watafute mtu mwingine afanye hiyo kazi, kwa sababu inatuharibia.
Tusiposimamia hivyo, maana yake tunaonekana sisi tunasimama na wewe, kitu ambacho si cha kweli. Kwa hiyo wenzetu wa TARURA, simamieni zile taratibu za kimkataba. Hii ya kusema extension alafu extension na extension, tusije tukafika 2023 bado tunahangaika na huo mradi. Lakini pia kwa sababu tunaona una changamoto na kuchelewa chelewa huo mradi, mimi nawaelekeza wenzetu wa TARURA, tengenezeni taarifa iliyo kamili inayoeleza kwa nini hatujaweza kukamilisha huo mradi mpaka leo hii, lakini na namna gani tutaukamilisha, mkiweka details za activities zilizofanyika na zilizopaswa kufanyika na namna gani tutaenda huko kukamilisha huo mradi.